Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumetoka kukuletea story kwamba Diamond bwana anaonekana kitendo cha Harmonize Konde Boy Mjeshi kutoka pale WCB na kuonekana kutupia madongo hapa na pale kidogo kinamuumiza Diamond Platnumz, na ameweza kutoa maneno makali sana kwamba Harmonize bwana amekoswa baraka za watu ambao walifanya nao kazi nyuma kwa sababu alisaidiwa, lakini mwisho wa siku amekuja kurudisha shukrani za matusi.
Mm. Yep. Kwa maana yake bado wana manunguniko.
Bado ana manunguniko. Na sasa wadaku bwana wakaja bwana, kwa sababu Diamond pia anasema kwamba unakuta mtu anachukua vijana mtaani ambao wana uwezo wa kuimba, wana energy, wana kila kitu, full package ya msanii, lakini unakuta Harmonize anawachukua lakini hawatoki na wala hawavumi, hawafanyi chochote, yani wapo tu.
Yep. Wako pale pale.
Maanake watu wakaenda moja kwa moja kwamba Diamond alikuwa anawarenga Killy na CHID.
Yep.
Na Diamond anasema kikubwa ambacho kinasababisha mpaka wale wasanii ambao yule msanii mkubwa ambaye ni Harmonize sasa kaweza kuwachukua ni kwa sababu yule msanii mkubwa hana baraka za nani?
Mm.
Za watu ambao alipotoka kule.
Za watu alipotoka. Mm, yep.
Kuona kuta anatembea na vitu ambavyo kidogo ni mkosi mkosi, kwa hata watu ambao anawachukua kuwasaidia hawatoki.
Mm, kweli.
Sasa wadaku bwana wakaja wakasema kwamba kwa nini jamani Diamond anaumia sana na kina CHID na Killy?
Mm.
Kwa nini anaumia sana na kina CHID na Killy?
CHID na Killy. Mm.
So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba anaumia kwa sababu watoto wana vipaji na vipaji vyao vinakufa.
Wanakufa.
Huyu hapa akaja akajibu kwamba mbona Harmonize kipindi huko EFM pale alisema kwamba wanaandaa album kama ambavyo ulisema kwenye content ambayo imepita.
Yep.
Kwamba mbona Harmonize kipindi yupo pale EFM alisema wanaandaa album, but mimi naona angewachukua yeye maana ana uwezo mkubwa wa kuwasaidia.
Diamond. Diamond sasa.
Lakini sasa Harmonize aliwawahi.
Ameshawachukua. Kwa hiyo maana yake, alafu unajua si tena akisema kwamba wachukue hata kama anawakubali. Unajua huenda unajua mtu hadi kusema kwamba hivi watu wana vipaji maana yake anamkubali kwamba hawa vijana wanajua kuimba sana, hawa vijana wako vizuri, lakini wamepotea.
Lakini wanapotea.
Sasa hivi ni almost karibia mwaka na sehemu sasa hawaimbi yani. Mtoka Alikiba mpaka sasa hivi karibia mwaka mzima.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna albamu hapo jamani, Harmonize ameongo sana, nadhani alitudanganya tu. Kuna sasa kwamba awachukua waende wapi, wabaki huko huko kwa Konde Boy Mjeshi. Kwa sababu kwamba sasa walisikia wapi msanii anatambulishwa na kwa album? Be reasonable for once na ukubali ukweli jamani.
Da, unakataa.
Kwamba ulisikia wapi msanii anatambulishwa kwa album?
Anaingia tu mara ya kwanza na albamu. Hivi aga wapo eh? Huwa wapo.
Sidhani kama hicho kitu kipo. Wanatoaga EP.
Au labda kidogo hata EP kwamba anatoa tu hiyo, anasema kwamba hizi ngoma na EP yangu ngoma 3 4.
Kwa sababu kwamba wangetoa angalau hata hit song moja tu, tuwajue na tuone uwezo wao, kisha albamu baadaye. Kwa sababu kwamba wewe unapenda sana kumtetea huyu Konde Boy Mjeshi na wewe ni korosho, hatukuelewi. Hivi unajifanya humjui panya alivyokuwa muongo, leo hii kusema wanaandaa albamu nadhania ni ukweli. Kwa sababu kwamba King Kiba kashawalani.
Kwa maana yake vijana sasa mtoka kwa Alikiba kule bila kwa maana yake na yeye Alikiba pia naye bado onda alibaki naye na ana manunguniko.
Pia Killy na CHID pia walipotoka pia bila baraka. Yani kwa kweli hapa kuna na boss aliyopokea na yeye
Aliyopokea naye huko akatoka. Kwa wote jikuta mtembei kwa sababu mna laana za sehemu mbili. Alikiba anafanya mambo yake huko anasema ah, poa bana, Mwenyezi Mungu atabariki bana.
Hapo Alikiba si ndo alisema kwamba wale vijana hawezi kuwapokea kwa mara nyingine.
Yeah, yani hawezi kwa sababu hasa kama mtu katoka mwenyewe.
Kwamba mimi fresh haina shida. Wakasema kwa wakisema warudi, haitawezekana hiyo bro.
Haitawezekana hiyo brother. Yaani kwa maana yake kama walitoka wenyewe alafu kishafika kule
Kwa maana yake hata inavyoonekana anaumia.
itafika anaumia. Kwa mkuta washikaji wenyewe wanakuwa nawaza, ah, mwangu tulibuge. Tulibuge. Kwa hiyo unaonekana hapo tungesema tumetoka kwa Alikiba afu tena mkuja huku mambo
Lakini hata upepo hata upepo pia kule kwa Alikiba ukiangalia wale vijana pale bado
kwa Alikiba. Ulikuwa wa Alikiba sijui kama vile hawanaga nguvu ile, sijui Alikiba ile yale ya kupromote nini masifa sifa nini, sio unajua mtu mzima kidogo.
yani hana matashtiti. Sasa ndio maana ulisema kwamba nani yule nani msanii wake Tommy Flavour alitoa wimbo takriban siku tatu, Alikiba hajaposti chochote.
Tumfe. Hajapost kitu chochote, yuko ana mambo yako mingi. Sasa kwa vipi yule Alikiba mpaka watu wakaanza kulaumu Alikiba, wasanii wako wanashindwa kufika mbali kwa sababu ya promotion.
Huna promotion.
Yaani uposti ngoma nini vitu kama hivi, unampromote msanii wangu.
Anamwacha msanii ana followers 20,000.
Mtu bado mdogo, alafu ana followers zile.
Bado mdogo anang'ang'ana mwenyewe.
Yeye mwenyewe ajipeleke mjini, inakuwa ni vigumu sana.
Ya Alikiba kazinda.
Kwa hiyo Alikiba kama akibadilisha system Kidogo mambo yanaweza kaa sawa. Unajua Alikiba ni mkubwa sana na watu ana mashabiki wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mashabiki zake hao walionao, mimi sidhani kama mashabiki walionao Alikiba wanaweza kuwa wanalingana na Harmonize. Au Harmonize sio kwamba Alikiba ana mashabiki wengi sana.
Yeah, of course, of course. Hata mashabiki wa Harmonize hao ni wa Alikiba.
Ni wa Alikiba.
Wote wa Alikiba.
Sasa hapo unajikuta Alikiba kama angekuwa anafanya promotion kabisa naye, useme mambo yale ya kiki sijui huwa hajazoea, yani mpaka wale wa zamani wakina Mr Blue, wakina Dully Sykes, yani wote wale wa zamani matashiri kama wanakuja wengine.
Ah, yeah, hajazoea. Sasa unajua wasanii wa Kongo hawa. Hawajazoea matashtiti. Kina Diamond hawa sasa hivi hawa ndo wameleta system mpya.
Nilikuwa nasoma, nimepita sehemu fulani nikakuta wameandika kwamba hili ndo anguko la Harmonize. Yaani sasa hivi Harmonize baada ya Rayvanny kuwa na yeye, endapo ataanza kutambulisha wasanii wake, watu wataanza kucompare promotion ya Harmonize na Rayvanny.
Yeah. Kwamba wewe uliyetoka WCB na huyu ambaye amefungua yupo WCB, nani mkali?
Yeah. Nani mkali? Kwa hiyo watakuwa wanaangalia wasanii wa Rayvanny, watakuwa wanaangalia promotion za Rayvanny, watakuwa wanaangalia afu wana compare na Harmonize.
Wapo manake wataangalia record label ambayo imefunguliwa msanii baada ya kutoka na record label ambayo imefunguliwa msanii yupo pale pale.
Yeah.
Nani ambaye ana nguvu? Kwa kweli Rayvanny itakuwa na nguvu.
Nani anafanya vizuri?
Sababu nguvu ya Wasafi pia ni kubwa.
Unajua watakuwa wanafanya promotion pote pote. Kwa sasa nilikuwa najiuliza kwa sasa hivi ile kumcompare tena kwamba Diamond na Harmonize inaweza isiwepo tena, wakaanza kucompare Konde Gang na Next Level.
Yeah.
Wakawa wanaangalia hizi hapa. Sasa baadaye watakuja kuona hapo iko moto zaidi, wataanza kusema hivi, wataanza kumsifia Rayvanny, umeshakuwa sasa, ondoka WCB, jitegemee kabisa jumla. Wajua wazile sasa ushindani nao, afu Harmonize
Ndo maana Harmonize hata sometimes pia kuna ule wimbo wake ambao anasema kwamba Mungu nilinde zisinipoteze miruzi za watu.
za watu.
Unajua Rayvanny anaweza pia akapotezwa na miruzi.
Ya kabisa inabidi
Kama Konde Boy Mjeshi anasema Mungu nilinde nisipotezwe na miruzi.
mizi ya watu.
Unajua hicho kitu nilikuwa jana nasikiliza wimbo. Kako kamstari kakanigusa kwamba hebu Mungu nilinde nisipotezwe na miruzi.
Watu wanapiga ovyo.
Yani
Ushaonaga ile mbwa akiwa akipiga miruzi sana na watu makelele anachanganyikiwa aende wapi? Yaani mpaka anaamua sasa hapa nitapita na mtu hata mmoja. Kwa hiyo ndo waga wanachoamua kufanya hivyo. Kwa hiyo Rayvanny na Wasivi akisha Asivi na maana yake ameshaitamsha rasmi, na nimesikia Diamond anasema kwamba hivi watu waanze kuomba kuombe, waanze kutuma maombi wasanii kwa kusainiwa.
Kusaidiwa.
Kwa maana yake ni kutuma maombi.
Ya, sasa hamna, si, hata wewe unaweza ukatuma hata Wasafi.
Inabidi nitume maombi.
Kwa sema sasa utaenda.
Hata nataka nitume maombi. Nikajua mimi labda hata wenyewe wanafanya kuchagua, kwa mfano labda
Kuchagua unachagua, lakini pia kutuma pia maombi unatuma.
sasa watakuwa wengi kwenye maombi.
Hamna, mbona kila sehemu ndio iko hivyo?
Wanasema watakuwa wengi sana watu, yani watakao tuma maombi wengi sana.
Mbona kila sehemu sasa ndio iko hivyo?
Mbona
Hata Wasafi pia wanapokea maombi mengi. Konde Gang naye anapokea maombi mengi.
kwa ni kwa ni Mungu ajuaga, si nikajuaga labda tu Diamond kama msanii fulani nimemuelewa, naomba mchukue.
Sasa Harmonize alimpata wapi Ibra?
Ibra sijaelewa.
Sasa alijitafutia mwenyewe.
Nani Harmonize, nani Ibra?
Ibra.
Kwamba yeye ndo alimtafuta mshikaji.
Rayvanny kwani nani Harmonize kwani alienda kuna kutafutwa? Sasa alimtafuta mwenyewe. Alienda pale Wasafi aka nani?
Yani si aliendaga walikusema historia kwamba si walikutanaga sehemu akamwambia mimi kama ya inamtafuta.
Yaani lakini msanii ndo anatafuta, sio record label ndo inaenda kutafuta.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo tena, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.